Yaani haiwezekani Simba timu kubwa, Yanga timu kubwa, wanakosa kiwanja, wanashindwa mpaka na timu ndogo.
JKT wana kiwanja, Azam wana kiwanja, Singida kule wana kiwanja na vitu kama hivyo. Simba na Yanga ni wakubwa katika soka la Tanzania, wanakosa viwanja. Hii inakuwaje?
Nafikiri ni uongozi. Mpira wetu umejaa siasa. Mpira wetu wa Tanzania una siasa kubwa sana. Kwa hiyo kwa staili hatuwezi kuendelea.
Siasa kidogo ni kikwazo kwa Simba na Yanga.
Kwanza, yaani siasa imekuwa ina kikwazo kwenye Simba na Yanga, na sasa inaingia mpaka kwenye timu ndogo. Na ndio maana leo hii tunakaa tunalalamika. Mpira sijui umefanya hivi, sijui kuna hiki, kuna moja mbili tatu, kwa sababu ya siasa.
Okay, sawa, tuachane na swala la viwanja. Leo Azam FC anacheza na Young Africa katika kombe la Muungano kule Zanzibar na ni hatua ya nusu finali kuelekea finali. Maoni yako ni yapi katika hili? Unadhani nani ana nafasi ya kushinda katika mechi ya leo kuelekea finali?
Mimi maoni yangu kwa haraka haraka ninaona Azam ana nafasi ya kushinda kuliko Yanga.
Kuliko Yanga. Lakini Yanga timu kubwa.
Ni kweli Yanga timu kubwa na wachezaji wazuri, lakini sasa hivi Yanga imedrop. Na ninajua Azam ana uwezo wa kumfunga Yanga. Tukiacha siasa, Azam ana uwezo wa kumfunga Yanga. Lakini tukienda kwenye siasa, Azam hawezi kumfunga Yanga.
Seriously. Kwa hiyo katika mechi ya leo chaguo la kwanza la ushindi unampa Azam.
Azam na 100%.
Young Africa wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuamua matokeo. Mtu kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Allan Okello pia anafanya vizuri na safu ya ulinzi iko vizuri, Ibrahim Bacca anafanya vizuri na wenzake. Unadhani kwa nini unampa Azam FC ndio ambaye atashinda kuliko Yanga?
Kwa sababu Azam pia ana wachezaji wazuri. Azam ana kocha mzuri. Yanga ana wachezaji wazuri lakini hana kocha mzuri.
Kocha wa Yanga sio mzuri.
Sio mzuri kabisa. Na ndio maana inapelekea Yanga ina drop. Na kama Yanga atakuwa anacheza kwa maamuzi ya marefari, Yanga itashinda.
Hapo unamaanisha nini yani? Yanga anacheza kwa maamuzi ya referee?
Kwa sababu tunajua kwamba Yanga kila michezo inayochezeka marefari lazima nao wawepo uwanjani wacheze nao mchezo wao.
Serious?
Inamaanisha kwamba Yanga ananunua mechi.
Yanga ananunua mechi.
Yaani kabisa.
Okay, sawa.
Haifichiki.
Tuachane na swala la Yanga kununua mechi. Tuzungumzie hii dabi, I mean hii mechi ya leo. Nadhani umempa asilimia kubwa Azam watashinda na sio Yanga, kwa sababu Azam pia wana wachezaji wazuri, mtu kama Faisal Salum na wengine wakina Idi Nado wanaweza kaamua matokeo. Kwa hiyo umempa Azam FC atashinda. Unadhani kama Azam FC akienda fainali alafu Simba akishinda kule fainali, akishinda nusu fainali akiingia fainali, Azam FC, Azam akakutana na Simba, unadhani itakuwaje? Nani ana nafasi ya kuchukua ubingwa?
Nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Simba na Yanga ni ngumu kwa sababu Simba na Yanga wakiingia uwanjani ndio tunaona mechi, tunaona upinzani, tunajua kweli hapa mechi inachezwa. Umeona? Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Uwezekano wa Simba kuchukua ni ngumu, uwezekano wa Azam kuchukua ni ngumu, lakini katika hao wawili mmoja wapo anaweza akachukua.
Unapenda Simba na Yanga wakutane kwenye fainali ya kombe la Muungano au upendi swala hilo?
Sipendi.
Kwa nini upendi wakati dabi inakuwa tamu sana?
Hapana, hamna dabi tamu. Yaani ni bora Simba akutane na Azam kuliko Simba kukutana na Yanga, kwa sababu Simba ni watu wa kuonewa kila siku.
Au sio? Watashinda Yanga.
Atashinda.
Wewe mshabiki wa Simba?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Haina noma, shukrani kwa muda wako. Bana, imesha maoni ya watu tofauti tofauti wanatoa kuhusiana na swala la michezo Tanzania. Tuko hapa kuifanya hii inakuwa bora kwa asilimia kubwa. Mimi naitwa Bilo aka Baba T, au sio? Leo mechi inapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kule mjini Unguja, kati ya Azam FC na Young Africa katika hatua ya nusu fainali kombe la Muungano. Tusubiri baadaye mechi itakapopigwa, tutakuja kukutana hapa hapa katika hizi show tupate matokeo yatakuwaje. Show imekata kama nilivyokuambia, mimi naitwa Bilo. Yes, mwanangu nyuma kamera amepiga picha kale, anaitwa DK aka Mtumbadi, na tumeshow love kinoma, imekuwa safi. Heshima kwa wote ambao mna show love kupitia social media platform, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, whatever, huko kote. Heshima kwa wote ambao mna show love. Tuko pamoja mpaka pale ambapo itafika tamati.